Akizungumzia tukio hilo, Rudovick Aloyce ambaye ni mmiliki wa shamba hilo amesema kuwa tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Disemba 23, kwamba uharibifu huo uliofanyika ni kulima shamba lililokuwemo na mahindi sambamba na maharage.
Shamba lilikuwa limepandwa mahindi pamoja na maharage. Nadhani kama linavyoonekana mahindi yalikuwa yashakuwa makubwa zaidi ya eka 2. Nimekuta zote wamepitisha sheli ya ng'ombe. Mahindi yamelazwa na kama yanavyoonekana.
Sasa nimeamka asubuhi na kuja kung'oa mihogo nakuta mahindi yamelimwa. Nikazani hivi huyu baba amepalilia kwenye na girikita yake, sijui girikita sijui nini. Nikashanga nilipopita huko nikaona amelima kabisa nani. Nikaona shangaa sasa siku.
Cha ajabu sasa hivi asubuhi nimekuta pamelimwa na ng'ombe. Kwa kweli uharibifu huu mimi nimesikitika sana, sababu kulima chakula cha mtu kimeshastawi sio vizuri.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mkangala Abely Koronely, ambapo ndipo uharibifu umetokea, amesema kuwa haruhusiwi kumwandikia barua mkulima huyo ili aweze kwenda kituo cha polisi kwani bado hajakabidhiwa muhuri wa ofisi, lakini amekiri kupata taarifa za tukio hilo.
Kweli mimi ninapoona ili huu mgogoro natakiwa aingilie nani mwenyekiti pamoja na mtendaji wa mtaa na wajumbe wako, ndio waliangalia vizuri, watalichunguza, watalipata aliyolima usiku.
Afisa mtendaji wa kata ya Kanyala Paschal Mpanduji amethibitisha kutokea kwa uharibifu huo na kubainisha kuwa jitihada zinaendelea ili kubaini aliyehusika na uharibifu huo sambamba na kujua chanzo cha uharibifu wa mazao hayo.
Kimsingi nimeona uharibifu uliofanyika, eneo ni kubwa, takriban ekari 2 point. Nimeona kimsingi ni kosa ambalo limefanywa na wananchi wetu, kwa halipaswi kufumbiwa macho hata kidogo. Na kwa hali hii niombe rai tu kwa wananchi kwamba sio jambo jema kujichukulia hatua mkononi. Hata kama eneo lina shida, ni vyema na bora kufuata utaratibu wa kisheria ili kuepusha migogoro mingine ambayo inaweza ikatokea kwenye eneo husika.